Bana, wewe uko wapi? Sisi tunatafuna nyama hapa. Uko wapi? Uko wapi? Okay. Ah, sorry.
Yes.
Wapi? Ndio. Linda, mbona uingie ndani? Umeniita kwenye gari, una kitu gani unataka kuongea? Watu wanaenjoy, leo ni siku muhimu sana kwangu.
Dr. Mbando.
Bado hujaweza kuniita baba mkubwa wala uncle.
Najaribu kusahau kila kitu kilichotokea na nimeamua kusamehe kila kitu, so taratibu taratibu. Lakini Dr. Mbando, natamani sana kumjua baba wa mtoto wangu, na wewe ndio mwenye majibu ya hilo swali.
Unajua siku ile baada ya Alex kutoa mbegu kulitokea ajali kidogo, zikaharibika. Nikajaribu kumpigia Alex simu ili arudi aweze kurudia tena zoezi, lakini hakukamata simu. Sasa kwa mazingira jinsi yalivyokuwa, ilibidi nitumie akili. Nikapiga simu kwenye hospitali ya jirani ya marafiki zangu ambao wenzetu wana sperm banks, wanatunza wao, wakaniletea na tukaendelea na upandikizaji.
Kwa hiyo hatuwezi kujua baba wa mtoto ni nani?
Sasa wale donors ambao wanajitolea hawaweki records, kwa hiyo ni ngumu kumfahamu nani alijitolea zile mbegu. I'm very sorry. Very, very sorry.
It's okay, it's okay, Dr. Mbando. Sitaki niharibu siku yako. And I'm so sorry for everything.
Nisamehe zaidi sababu ajali ilitokea na sikuwa na namna, na kuomba tu kwamba leo ni siku yangu muhimu sana, na kuomba tushuke kwenye gari twende tukajumuike na wenzetu, tupate nyama tule na tusherehekee shughuli yangu. Once again, I'm sorry.
Ni kama nimechunwa